Na siku ya leo basi tumepata kibali cha kuweza kukutana na ndugu yetu ambaye atakuja kujitambulisha anaitwa nani, lakini wazifu wake yeye ni mwimbaji wa nyimbo za gospel na atakuja kujitambulisha yeye ni nani, lakini pia anapatikana sehemu gani, lakini pia ni vitu gani vingine ambavyo anaweza kujihusisha navyo yeye kama yeye. Na moja kwa moja hapa nipate nafasi ya kuweza kumkaribisha. Habari?
Salama kabisa ndugu mtangazaji.
Ndio, pengine kwa majina yako mtazamaji wetu anatamani kukufahamu zaidi.
Amen. Mimi naitwa Jese Jozee. Yani Jese alafu Jozee.
Ndio.
Jese Jozee.
Ndio.
Na
Unajihusisha na nini hasa?
mimi najihusisha na Injili in general, yani kiujumla najihusisha na Injili.
Ndio.
Nikisema Injili namaanisha mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia mimi ni mwandaaji wa nyimbo za Injili hizo. Nikimaanisha kwamba ni mwalimu mtunzi, lakini pia ni mwandaaji producer.
Ndio.
Naam, lakini pia mimi ni mhubiri wa Injili yenyewe.
Ndio.
Naam.
Pengine hivi vyote ambavyo unavifanya hivi sasa, pengine una muda gani tangu umeanza kuanza hii kazi labda?
Nina muda mrefu. Unajua mtu huanza chini na Mungu anamuinua na mpeleka juu.
Ndio.
Nimeanza muda mrefu na mambo ya Mungu yanataka uvumilivu. Mungu anataka aone unavumilia, unasubiri, unakuwa na mtu wa subira na baadaye mambo yanakwenda vizuri.
Ndio.
Mimi nimeanza kabisa kabisa, nimeanza mwaka 2008 kama sio na 9 hapo.
Ndio.
Lakini nimeanza zamani kidogo mwaka 1900 kama na 99. Yeah, mpaka leo.
Mpaka leo. Okay, pengine kwa wakati wote tangu umeanza huduma hii mpaka hivi sasa umeweza kufanikiwa kurekodi labda nyimbo ngapi?
Yeah, nimefanikiwa kurekodi nyimbo nyingi sana. Almost zinaweza kufika hata 100. Yeah, hata 100.
Hata 100. Ndio. Na hizi zote nyimbo 100 kama ambavyo umeweza kusema, ni za kwako binafsi ulikuwa unafanya ama kuna miongoni mwa nyimbo ambazo umeweza kuwashirikisha watu wengine?
Nyingi zaidi ni za kwangu. Nyingi zaidi ni za kwangu, lakini chache nimeshirikisha waimbaji wachache wa nje. Mfano nimeimba na mwimbaji mmoja kutoka pale Kenya, nikiwa pale nchini Kenya. Lakini nyingi nimefanya mwenyewe. Yeah, nyingi nimefanya mwenyewe toka nimeanza sasa rasmi kuimba gospel. Maana kabla sijaanza kuimba gospel mimi nilikuwa mwimbaji wa Bongo Flava.
Ndio.
Yeah, nilikuwa mwimbaji wa Bongo Flava, nilikuwa nachana mistari.
Ndio. Ulikuwa unachana kabisa.
Kabisa, nilikuwa nashuka kabisa. Na hata leo nikihubiri gospel huwa nawaambia watu mimi nimetoka huko na ninaweza kuchana mistari.
Ndio.
Lakini sichani kwa sababu Yesu ameingia ndani yangu.
Ndio.
Hawa watu wanasema bana, hebu jaribu kidogo. Ambia sio kujaribu, naweza kabisa kukuchania. Yeah.
Na siku hizi staili nyingi ambazo hata waimbaji wa gospel siku hizi unakuta hatuimbi ile sana, yani ile gospel, lakini tuna kama tunaibia kidogo hivi upande wa Bongo Flava.
Wanasema
Kama mfano mzuri tunaona hata Goodluck Gozbert baada ya mambo mengi sana ambayo ameweza kutokea karibuni, lakini amekuja kuachia nyimbo hii, nafikiri nyimbo mpya inaitwa sikosei, Waonyeshe bila shaka.
Waonyeshe.
Waonyeshe. Lakini namna uimbaji wa Goodluck Gozbert unaweza ukamtoa kwenye gospel hivi, lakini ukisikiliza anachokiimba kinakurudisha. Labda hili pengine hii ni style pia ambayo unaifanya ama wewe unafanya namna gani?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza umeniuliza swali zuri sana ambalo nimekuwa nalitafakari mara nyingi sana.
Ndio.
Unajua kuna watu wanatumia vipaji na kuna watu wanatumia huduma aliyoweka Mungu ndani.
Ndio.
Sasa ukitumia kipaji watu wanaweza wasikuelewe sana kwamba huyu yuko upande upi. Umeona eh? Anaimba gospel, anaimba nini? Zaidi siwezi kujaji sana miziki ya watu, lakini kiukweli kabisa mimi hata mwimbaji akija kurekodi Huwa namshauri kwamba tutengeneze kitu ambacho hakitawapa watu maswali sana, kwa sababu inawezekana.
Ndio.
Muziki ni ule ule, lakini inawezekana kabisa tukatengeneza kitu ambacho hakiwezi kumpa mtu maswali.
Mm.
Sio, unanielewa ndugu mtangazaji?
Mm.
Kwa hiyo unakuta tunatengeneza muziki unaojisoma kabisa kwamba hii ni gospel. Hata ukisikiliza unajua hii ni gospel.
Mm.
Ili kuwaondoa watu. Unajua sasa hivi sasa imekuwa shida. Yaani unaweza kukuta unasikiliza nyimbo ya gospel, kinachotofautisha kisemo chako ni maneno tu, lakini kabla maneno hayajapigwa labda wameacha gap kubwa la muziki.
Mm. Maneno. Eh.
Unaweza sema hiyo bonge la dude fulani hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo, muziki ni muziki tu, lakini kiukweli kabisa tunatakiwa kutofautisha, tutumie ile kalama au kipawa alichokiweka Mungu ndani.
Mm. Mm. Ndio.
Huduma, sio kipawa, kwa sababu kipaji kila mtu anacho.
Ndio.
Na sio kitumia kipaji, of course utatoka nje, na kutoka nje kuna stage.
Mm. Mm.
Ukifika stage fulani hata watu wakikwambia huwezi kuelewa kama umetoka nje, utajiona tu uko sahihi.
Ndio. Sahihi.
Yeah.
Labda pengine tangu umeanza kuimba kama ambavyo umesema umeanza muda mrefu sana mpaka hivi sasa, pengine changamoto za uimbaji ni zipi? Ikiwa umetokea upande huo wa Bongo Flava, changamoto ni zipi za uimbaji na pengine na hatua ambazo umezipiga tangu umeanza mpaka hivi sasa?
Yeah.
Nataka tufahamu pia, mtazamaji wetu pia anatamani kufahamu hilo.
Okay, asante sana. Kwanza kabisa, changamoto za kiuimbaji in general ziko nyingi.
Ndio.
Iwe kwenye Bongo Flava au kwenye gospel.
Mm.
Nikikumbuka kwenye Bongo Flava changamoto kubwa ilikuwa kwanza moja, kuingia studio.
Mm.
Maana yake mpaka mtu akuelewe wewe unafanya Bongo Flava akupe pesa ukarekodi ni shughuli kidogo, umeona.
Mm.
Lakini pia ilikuwa ni shida sana kupata show, labda kwenda kufanya show. Mimi nakumbuka mimi nimeimba na wasanii wa zamani kidogo, kina Waidashi kama mtangazaji kama unamkumbuka, kina YP,
Ndio, nakumbuka. Mm. Ndio.
Soggy Doggy sasa hivi nafikiri yuko Marekani, au wengine nafikiri washatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo changamoto nilikuwa naziona kubwa. Mimi wakati huo ndo nilikuwa niseme underground wa hiyo. Mpaka kina Diamond wanakuja hapa Dodoma, kwenye show yake ya kwanza kabisa hapa Dodoma.
Mm.
Sisi tulishaanza, lakini tulikuwa tunaangalia je, wenzetu wanaendaje.
Ndio.
Lakini unakutana na changamoto kubwa sana, kwa sababu leo hii nikitaka kufanya labda tamasha la Bongo Flava, natakiwa nipate msanii mkubwa.
Mm. Mm.
Msanii mkubwa anataka pesa kubwa, wakati huo mimi sina.
Mm.
Umeona? Lakini pia natakiwa kuwa na mziki mkubwa, pesa sina ya mziki. Umeona? Kwa hiyo kuna changamoto kubwa kwa upande huo.
Mm.
Lakini kwa upande wa gospel pia kuna changamoto, lakini siwezi kuzisema kwa ukubwa sana kwa sababu sioni ukubwa wake.
Mm.
Kwenye gospel kuna urahisi kidogo.
Mm. Urahisi wake labda pengine ni upi? Inaweza kuna mtu mwingine anatamani kuwa mwimbaji kama wewe.
Yeah, kuna urahisi sana kwenye gospel. Nimtie moyo tu mtazamaji wetu kwamba kwenye gospel kuna urahisi.
Mm. Ndio.
Kwanza moja, mimi nakumbuka wakati ule tukitaka kuchana mistari, yani unataka kumchania mdada mstari, yani kwa mfano sasa mimi nilikuwa nachana mistari fulani hivi, namchania labda mdada pale nimemuelewa.
Mm. Ndio. Mm.
Tulikuwa si hatutongozi au hatuongei kama vijana sasa hivi, mara sijui nimekuona kwenye chupa sijui kwenye nini.
Kama sasa hivi Kwani ni mistari.
Sisi mistari tu bwana, dada bwana, vipi safi, hebu simama bwana kidogo, unasemaje, mimi nina haraka. Unaanza kumchania pale, all I need is peace and love, naomba nipe kiss lako hata liwe kavu, uzuri wako ndo unanidatisha, mrefu mwembamba mbali unanifikisha, nikiwa nawe sihisi dunia kwisha, na kula la maisha kuyasongesha, na ndio maana mtoto hapo umefika, na sio uongo mzee, nimezimika, ukiwa kwenu natamani mimi kufika, utasikia jamani, hivi kumbe unaniimbia mimi.
Ndio. Mm.
Tayari umeshamkamata. Wadada pia wanakuwa na ujinga huo.
Yeah.
Lakini tukija huku wa kusifiwa ni Mungu peke yake. Sawa, tunamsifu Mungu peke yake. Ndio maana Mungu akanichomoa akaniambia, dogo acha huko bwana, njoo upande huku niimbie mimi.
Njoo upande wa pili.
Na kweli mimi namuona Bwana amenibariki. Lakini pia kama nilivyosema, kuna urahisi. Leo hii mimi nikitaka kufanya tamasha au show yoyote ya kiinjili ya gospel, naenda tu kwa mchungaji ambaye anamtumikia Mungu haswa, Nikimweleza najua ana Roho Mtakatifu atanielewa kile ninachokitaka, kwa sababu nataka kwa ajili tu ya manufaa mapana ya Mungu, kwamba bwana nipe kanisa, kanisa linakuwa ukumbi.
Mm. Mm. Ndio.
Maana yake kwenye Bongo Flava ningeenda kukodi ukumbi.
Kodi upotea.
Ehe,
Kidogo gharama kidogo zinapungua.
vyombo vitakuwepo kanisani. Umeona, waimbaji wapo hapo kanisani, naanza nao. Watu wa kunisapoti naanza nao hapo hapo kanisani. So unaona sasa inakuwa ni rahisi. Lakini pia watu, ukifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, watu wa Mungu wanajua pia. Wakishajua kwamba huyu ana kitu ndani yake anataka kufanya, wanakusapoti. Tofauti na Bongo Flava, tulikuwa ili ukipanda jukwani lazima unywe pombe kidogo nini, yani lazima uchangamshe kichwa. Lakini hapa tunachangamshwa na Roho Mtakatifu. Yeah.
Nikurudishe nyuma kidogo, umezungumza kwamba umefanya na kazi na wasanii wa zamani kama YP na Y-Dash.
Yeah.
Pengine kuna kazi gani ambayo labda ulifanya nao, inawezekana ilikuwa ni maarufu na mtazamaji wetu alikuwa hafahamu hilo, kama ulishawahi kupita huko?
Sikuwahi kufanya na msanii yoyote kazi maana ya kuimba pamoja. Lakini mimi nakumbuka kuna kazi fulani niliimba mimi na nikarekodi, lakini haikufanikiwa kutoka, haikusambaa sana.
Ndio.
Lakini kuna msanii mmoja nafikiri alikuja kuiimba ile nyimbo. Ile nyimbo mimi nilikuwa naimba hivi. Nasema kama gita takupigia, wimbo mzuri takuimbia, na kama mapenzi takupatia, hey, na masomo nitakoma. Sasa kuna msanii mmoja sijui ni Buibui sijui nani anaitwa.
Hiyo naikumbuka kabisa.
Ya. Akaja kufanya ile idea na ikamtoa vizuri tu.
Manake hii uliiacha studio.
Nilichukua na nikaipiga piga, lakini sasa ki underground. Unajua hata sasa hivi
Manake kwamba yule msanii ambaye alikuwa sasa yupo kwenye chati akaichukua.
yeye tayari yuko kwenye hit. Ya. Akaichukua, akaifanyia, akaimba vizuri, akachukua maneno haya akachanganya, lakini melody ni ile ile, na akawa yuko sawa.
Pengine sasa ulivyoisikia ile idea imetoka, idea yako, pengine ulifanya nini kwa wakati huo?
Sikufanya kitu chochote kwa sababu nilijikuta tayari nimeshaokoka. Kwa hiyo nikamwambia hiyo achana nayo tu, endelee, kwa sababu sasa huwezi kukamata eti jamani sijui imekuwaje, no. Lakini pia Tanzania si tuna uhuru, ndio maana leo hii naweza nikaimba hata wimbo wa Bon Mwaitege, nikajaribu kusample nikauimba mwenyewe na bado nikamtukuza Mungu, au nikaimba wimbo wa Christina Shusho au mwimbaji yoyote yule ambaye labda naona mimi nabarikiwa.
Ndio. Ndio.